Mtoto akienda pale college, akienda university pale, maisha hubadilika. Kuna jamaa mmoja akawa anasema kwamba yeye alivyokuwa na demu wake pale kijijini pale, baada ya demu tu kwenda kule KU, baada ya demu sio kwenda college gani, mambo yakabadilika pale. Nikawa naelezwa pia kwamba lifestyle ambazo ziko pale katika vyuo, katika pale colleges pale ni lifestyle tofauti sana. Mwanafunzi asipokuwa makini, basi maisha badala ya kwenda kutengeneza maisha pale yanaweza haribika pale. Jambo kama hilo unazungumzia vipi, Elijah?
Hiyo ni ukweli. Ndio maana ukitoka mwanao akitoka nyumbani anaenda shuleni, kuna kitu inaitwa priority. Lazima ukae chini na yeye na muulize priority yake ni gani, kwa sababu mambo yako pia pressure iko kila mahali. Alafu ataenda apatane na wenzake, si yeye peke yake, ataenda apatane na wenzake kila mahali. Sasa akishapatana na wenzake pale, anafaa ajue hii naweza fanya, hii siwezi fanya. Hiyo inatoka tu maadili ya nyumbani. Sasa kama hii kwa iko na msingi, unajua kuna kuforce na kuna kuelewa. Most of the time wanafunzi wetu wanakuwa wameforciwa, hauwezi toka kwa nyumba, huwezi fanya hii, huwezi fanya hii. Alafu akienda pale anakuta, huwa ninasema you have 24 hours. Na hey, if you have 8 hours to sleep, you still have 16 hours. What are you going to do with the 16 hours? Utafanya nini na hizi masaa 16?
Ndio.
16. Sasa hiyo ndio chanzo ya kuwa na hiyo peer pressure inaanzia. Na ni ukweli. Mtu anaweza penda enda pale alafu aone kitu amekipenda ama kitu amekitamani ama kitu alikatazwa. Alafu akienda pale ataanza kuijaribu.
Kujaribu.
Sasa hiyo ndio maana we need to make choices out of knowledge. Lazima tujue ndio tu tuhakikishe tumechagua.
Tumechagua.
Hey, that's what I call power of choice. Hey, you don't need to force anyone to be with you. Especially kama una relate, unapeleka demu wako university ama college, jua tu kitakuramba ama umemufunza maadili mazuri. Alafu changamoto
Lakini wanataka wabadilike bwana. Ndugu yangu, unaweza mketisha pale unampiga lecturer pale. Unampiga unampiga, lakini akienda kule.
Ndio nakwambia sasa wewe una force mfanye aelewe.
Aha. Kwa hivyo nimueleweshe tu kwa uzuri.
Akielewa.
Akienda anaweza jitunza.
Si ndio?
Kwa hivyo kuna huo uwezekano pale.
Ndio nakwambia hata mimi mwenyewe natamani mwenye anajielewa. I would want someone who has made up their mind. Lakini sasa kama uko na nini, unajua kuna ku experiment iko, hiyo ni iko, lazima kufanye na lakini akifanya hiyo experiment, asifanye experiment kwa niaba mwenye ajui kuna mtu anafanya experiment.
Aha, yeah. Nimekuelewa hapo.
Yeah.
Okay.